Ninawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayofanya kutekeleza katiba ya nchi kwa kuwahabarisha Watanzania masuala muhimu yanayojiri nchini mwetu na hivyo kuwafanya waweze kushiriki kikamilifu katika masuala ya kijamii, kiuchumi na maendeleo ya nchi yao. Lakini pia waweze kutambua na kuthamini kazi nzuri inayofanywa na serikali katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Naomba kukumbusha kuwa hakuna amani, hakuna maendeleo, hakuna furaha katika jamii kama uhuru wa habari katika jamii hiyo haupo. Naomba nirudie, mimi ni muumini wa dhati wa maneno haya. Hakuna maendeleo, hakuna amani, hakuna furaha katika jamii husika kama uhuru wa habari katika jamii hiyo haupo. Ndio maana ni muhimu sana tukahakikisha uhuru wa habari unalindwa kama msingi wa maendeleo, wa amani na furaha katika jamii yetu. Lakini mtaalamu mmoja wa mambo ya sayansi ya jamii anasema, na naomba ninukuu kwa Kiingereza, "The people must know before they can act, and there is no educator to compare with the press." The people must know before they act, and there is no educator to compare with the press. Anaendelea anasema, freedom of expression guarantees popular participation in the decisions and actions of government, and popular participation is the essence of any democracy. Tukiamini haya, tutajenga msingi wa jamii nzuri yenye maendeleo, yenye furaha na yenye amani. Na hilo linawezekana, na huo ndio msingi wa kongamano ambalo leo tumejenga msingi wake. Historia itawakumbuka kwa kuanzisha jambo la muhimu kwa maendeleo, furaha na amani ya nchi yetu. Hongereni sana.